Hali ya taharuki na masikitiko imetanda mapema asubuhi ya leo katika barabara kuu ya Mombasa hapa jijini Nairobi baada ya mamia ya abiria kukwama vituoni kufuatia mgomo na maandamano ya wahudumu wa usafiri wa umma. Hatua hii inajiri kufuatia kulalamikia kupanda kwa bei ya mafuta nchini, hali iliyolemaza shughuli za kawaida huku barabara hiyo kuu ikishuhudia upungufu mkubwa wa magari. Waandishi wetu wamezuru maeneo mbalimbali mapema leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Heka heka za asubuhi ya leo kwenye barabara ya Mombasa zimegeuka kuwa mtihani mzito kwa wakazi wengi wa jiji la Nairobi. Vituo vya mabasi vimefurika abiria huku wakitafuta usafiri ambao asubuhi ya leo umekosekana. Magari machache yaliyojasiri kuingia barabarani yamekabiliwa na idadi kubwa ya watu. Kutokana na uchache huo wa usafiri, baadhi ya wananchi wamelazimika kuhatarisha maisha yao kwa kupanda juu ya paa za magari ili mradi tu wafikie maeneo yao ya kazi. Wale waliokosa usafiri wanahofia nauli kupandishwa maradufu, huku kilio kikubwa kikiwa ni bei mpya ya mafuta iliyotangazwa.
Kila siku huwa tunalipa 30 bob per day, lakini kwa sasa tunaitisha 100 ambapo siwezi ku afford. Mimi ni baba wa watoto wanne ambapo wananitegemea mpaka saa hii, sijui kama leo nikikosa kuingia watakula.
Mi naomba tu serikali tusaidie, ipunguze mafuta, at least sisi watu wa chini tupate vile tunaweza pia kujitegemea kimaisha. Ya hali imekuwa ngumu sana, hatujui kama tutatoboa.
Gharama ya maisha inazidi kuwaumiza wananchi wa kipato cha chini ambao sasa wanahofia kupoteza riziki zao za kila siku ikiwa hali hii itaendelea.
Watu wako kwenye shida huku, hakuna gari leo.
Sauti zao ni kilio cha msaada kwa serikali kuingilia kati kabla ya mambo hayajaharibika zaidi.
We are seeing here, hatujafika kasi na we don't know kama hizo magari zinakuja na zikikuja the prices are so high.